Mpendwa mtazamaji wa Micheweni Digital TV, leo tumebahatika kufika katika maeneo ya shehia ya Msuka kuangalia namna ya watendaji wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA wakiendelea na kazi ya kuunganisha, kuzika mabomba ya maji mapya katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Micheweni. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo mengi ya wilaya hii, ambapo mitaro imeenea na imekuwa inaleta faraja kwa wananchi kutokana na ile hali ya upungufu wa maji kuweza kufikia tamati. Katika kipindi hiki leo tutaweza kupata maelezo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya, afisa wa maji ndugu Ali Rajab, mafundi mbalimbali pamoja na maoni ya wananchi juu ya swala hili. Mpendwa mtazamaji, hapa tunashuhudia mafundi wa mamlaka ya maji ZAWA wakiendelea kuunganisha mabomba mbalimbali kwa mfumo wa kisasa kabisa kama tunavyojionea hapa, ambapo mara baada tu ya kuunganishwa kwa mabomba haya yatakuwa tayari kwa kuweza kufukiwa chini na kupeleka maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Micheweni, jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi wa maeneo mbalimbali. Tupate maelezo mafupi kutoka kwa afisa wa mamlaka ya maji ZAWA wilaya ya Micheweni kama anavyoanza kwa kujitambulisha na ataeleza hali halisi juu ya uchimbaji na ufukiwaji wa mabomba haya.
Kwa jina ni Ali Rajab Khalid, afisa maji wilaya Micheweni.
Ndio.
Kwa kweli naridhishwa sana mchakato unavyokwenda, kwa sababu hii ni juhudi kubwa ya Rais wa Zanzibar katika kuondolea tatizo la maji katika wananchi wa Zanzibar.
Ndio.
Katika huu mradi huu tumebahatika kwa wilaya Micheweni kuwa na sehemu ambazo kwamba hizi bomba zitafikia. Kwanza tuna Msuka Konde, tuna Makangale, pia tuna Micheweni kutoka Kironjo mpaka Micheweni, tuna Shumba mjini, tuna Kiuma Ziwa Ng'ombe na Maziwa Ng'ombe wenyewe. Hao wote watafaidika katika hii COVID-19. Msuka wana tatizo kubwa la maji. Kuna bomba la zamani sana la nchi 4 ambalo sasa hivi limeziba hilo bomba.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi kuna, ndio maana mradi huu kenda mpaka Msuka bandarini kule bomba la nchi 6 limewekwa. Pia kuna kisima ambacho kimechimbwa kwa ajili ya mradi huu.
Ndio.
Kwa hivyo hicho kisima kitakuwa na uwezo mkubwa sana wa kusambaza maji katika wilaya hii. Hatutarajii kwamba tutaweka mabomba mengine kwa sasa hivi, lakini kwa sasa hivi haya mabomba yaliyopo yanakidhi haja.
Okay.
Haya ni mabomba ya nchi 6, lililopo zamani la bomba la nchi 4. Kwa sasa hivi tumeweka bomba kubwa la nchi 6.
Sita.
Na tunatarajia baadaye tutakuwa na tenki ya maji Konde pale ambayo kwa itasaidia mpaka Msuka. Kwanza jamii ni kushirikiana na mamlaka ya maji ZAWA, kwa sababu haya mabomba kuna sehemu ambazo kwamba mabomba sasa yanataka yafukiwe.
Ndio, ndio.
Unaona? Yafukiwe na watu waendelee kupata huduma, kwa sababu kuna bomba la nchi 4 hapo lina huduma bado, na kuna sehemu ambazo kwamba zimetoboka toboka. Kwa hivyo tukishirikiana na wananchi wanaweza kupata maji haraka sana.
Kwa hiyo chini hapo ipo chini, juu yake
Ipo chini, liko nchi 6. Hilo baadaye tunatoa ile nchi 4 tunapeleka sehemu nyingine.
mnatoa wakati gani? Wakati sasa hivi tayari ya mengi yashaanza kufikiwa.
Tutatoa, hatuwezi kuacha, hiyo ni rasilimali kubwa.
Ndio.
Tutatoa hilo tutaleka sehemu nyingine. Vijana wapo hawa. Au vipi vijana? Sasa asante.
Sana kushukuru sana afisa.
Mtazamaji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya yote haya ili kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora kwa haraka zaidi. Mpaka kufikia hapa, wananchi wamejawa na furaha, kwani tayari wameanza kujionea visima mbalimbali vikichimbwa katika wilaya hii, matangi ya kuhifadhia maji yakijengwa na kwa spidi ya haraka zaidi, huku wasaidizi wa rais wakionyesha jitihada ya kulisimamia suala hili. Tupate nafasi ya kumsikiliza mwananchi kabla ya mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Micheweni kumpa nafasi katika kipindi hichi kuweza kuzungumza juu ya suala hili.
Naomba serikali yetu inshallah inatufanyia jambo zuri, lakini itumie utaratibu kama itawezekana, itumie utaratibu kama uliotumiwa kwenye umeme.
Ndio. Ndio.
Kwenye umeme ilikuwa kuunga umeme ni 560,000.
Ndio.
Shanifahamu eh? Lakini serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais mwenyewe iliona wananchi hali zao ni nzito, kwa hivyo sasa ikapunguza bei ya umeme ikaweka 200,000 badala ya 560,000.
Ndio.
Lakini vile vile ikawa kuna nguzo, unaambiwa sasa ununue nguzo 600,000, mtu yuko kule na setu wanyonge, mtu atapata wapi 600,000? Ingekuwa maisha hapa. Lakini kupitia mtaratibu huu wa serikali ambao umetolewa saizi, hata kama mtu yuko wapi anatoa laki zake mbili anapelekewa nguzo. Kwa hivyo naomba na hili la maji hili muliangalie kwamba serikali iliangalie kwamba kuna uwezekano wa kumpunguzia mwananchi bei ya kujiunga na maji, ili wananchi wengi wajiunge, badala yake serikali ikaze kwenye kukusanya mapato.
Maji yatakuwa yamo mengi, serikali ishatumia pesa nyingi, lakini wananchi hawana uwezo wa kuyaunga. Lakini ikiwa wananchi watapunguziwa, waunge kwa urahisi, wawe watu wengi wamejiunga, basi serikali itapitia mapato kukushanya, na serikali baada ya hapo sasa iweke mkazo kwenye kukushanya yale mapato ya mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Serikali itaingiza na nini, jeni yetu ya maji itaingiza pesa nyingi kupitia utaratibu huo. Kwa hivyo hili tunaomba liangaliwe zaidi.
Sawa, shukrani sana mzee wangu.
Inshallah, inshallah.
Mara baada ya maelezo hayo mafupi, tupate sasa nafasi nyingine ya kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni Bi Mgeni Khatibu Yahya, naye kwa upande wake analizungumziaje suala hili na ni yapi matarajio yake mara baada ya kumalizika kwa zoezi hili la ufukiaji wa mipira ya maji katika wilaya hii ya Micheweni katika maeneo mbalimbali na shehia mbalimbali.
Kwa kweli mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya mazuri ambayo anaendelea kutufanyia sisi wana wa wilaya Micheweni. Kiufupi, kiupande wangu mimi naona jitihada zao, mamlaka ya maji zao wanayoyafanya siku hadi siku. Yaani ni juzi tu nilipita hapa nikaona mitaro ilikuwa bado haijachimbwa, lakini tayari sasa imechimbwa na mabomba tayari yamelazwa. Hii ni kuonyesha wazi watendaji wanajituma usiku na mchana kuona hii changamoto ya maji kwenye maeneo inaondoka. Na si eneo hili, kama alivyotaja afisa wa maji wa wilaya, maeneo ambayo yamekusudiwa kulazwa bomba tayari zoezi la uchimbaji wa misingi imefanyika, iliyobakia ni kulaza mabomba tu. Hilo ni washukuru sana. Lakini vile vile niendelee kuambia wananchi wenzangu tuendelee kuyatunza hii miundombinu yetu. Tunaona kwamba serikali inatumia pesa nyingi, lakini na sisi wananchi tuitunze miundombinu yetu, tusisubutu kuiharibu, kwani wataturejesha nyuma watakapofanya hivyo. Lakini vile vile niendelee kuambia sana watendaji wa ZAWA kupitia afisa wa maji wa ZAWA, tujitahidini, tusirudi nyuma, tupambane kuhakikisha changamoto ya maji katika wilaya yetu inaondoka. Na vile vile tunamheshimisha rais wetu mpendwa kwa wananchi wake. Kwambie katika jambo moja ambalo wilaya tunalifanya, kwanza ni kutoa elimu kwa jamii. Kabla ya kuchimbwa hii mitaro, tulifika tukatoa elimu kwa jamii, na hilo linakuwa ni endelevu siku hadi siku, kuona kwamba miundo mbinu yote inahifadhiwa kwa pamoja, kwa sababu tukiachia tu hivi unakuta sio wengi wanapenda maendeleo. Kama tunavyojua kuna baadhi ya watu hawapendi maendeleo, wanapenda kurejesha nyuma, lakini hilo tunaendelea kutoa elimu, lakini alhamdulillah wananchi wanaitika. Kama ulivyomsikia mzee yule anachotaka, anataka maji yapatikane, maji yaliyo safi, lakini mashirikiano watatoa. Hilo mimi niwapongeze sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, wana mashirikiano makubwa sana. Na bahati nzuri leo tumekuja kutembelea eneo ambalo uchimbaji wake ni rahisi, lakini kuna upande ule wa mawe aliotaja, kwa mfano Shumba mjini. Shumba mjini Micheweni ni jiwe tupu, lakini wananchi alhamdulillah wamepambana kuhakikisha mitaro inapatikana na mabomba yanalazwa.
Mpendwa mtazamaji, napenda kukuarifu kwamba tutaendelea kukujuza namna ya maendeleo ya wilaya Micheweni inavyoendelea siku hadi siku, hususan ni katika suala hili la maji mpaka pale tutakapofikia tamati. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali. Shukrani za dhati kwa timu nzima ya Micheweni Digital TV, tukianza na mpiga picha, fundi mitambo ndugu Abubakar Hamisi, huku mhariri wetu akiwa ni Ali Masudi Kombo, bila kujisahau mimi mwenyewe ninayekutangazia Amina Ahmed Mohamed, na wasihi tuendelee kwa pamoja katika kukuhabarisha.